Initiative ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mwaka 2016 na ni shirika ambalo linafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, jamii pamoja na wasichana wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 25 ili kufikia dira yake ya kujenga jamii ya Watanzania ambayo haki za wasichana zinalindwa na wasichana wanafurahia utu wao na kuonesha uwezo wao. Mikakati mikuu mitatu ambayo ni kuwezesha wasichana kuwa na nguvu na sauti. Tunawajenga ili waweze kujiamini, kujitambua na kuzifahamu haki zao za msingi na kujua namna ya kuzisimamia na kuzitetea pale ambapo zinakandamizwa. Lakini vile vile tunafanya kazi na jamii, na ninafurahi sana kwamba jioni ya leo tuko na baadhi ya wanajamii vinara ambao wameendelea kuwa machampion kwenye jamii zao kulinda haki za wasichana, kwa sababu tunaamini mifumo kandamizi ya kijinsia inatokana na jamii ambazo zinawazunguka wasichana. Kwa hiyo kama tunataka kuleta matokeo ya muda mrefu na kuleta matokeo ambayo ni endelevu, hatuwezi kukwepa kufanya kazi na wanajamii. Na mwisho kabisa ni eneo la uchechemuzi wa sera na sheria, hasa katika eneo la sera ambazo ni baguzi na hazizingatii jinsia, lakini wakati mwingine pia tunahamasisha utekelezaji wa sera na sheria ambazo tayari zimetungwa ili ziweze kuleta tija katika kuchochea usawa wa kijinsia. Ndugu mgeni, lilianza kutekeleza mpango mkakati wake wa kwanza mwaka 2018 mpaka 2022. Na kupitia mpango huu wa kwanza tuliainisha maeneo makubwa matano ambayo tulikuwa tunayafanyia kazi. Maeneo manne yalikuwa ni ya kiprogramu na eneo moja lilikuwa ni eneo la kitaasisi. Eneo la kwanza la matokeo lilijikita katika kuhakikisha sheria ambazo ni kandamizi kwenye kufikia haki za wasichana zinabadilishwa. Eneo la pili la matokeo lilihakikisha haki za wasichana zinalindwa na kutekelezwa. Na eneo la tatu la matokeo lilikuwa ni kuhakikisha jamii inakuwa sehemu salama kwa wasichana. Na eneo la nne na la mwisho la kiprogramu lilikuwa linajikita katika kuhakikisha wasichana wenyewe katika maeneo ya mradi wanawezeshwa na kutoa sauti zao. Na eneo la tano, kama nilivyosema, ambalo ni la kitaasisi, lilikuwa linaangalia ujengaji wa uwezo wa taasisi kupitia mifumo ya kiuendeshaji na utawala, kama kuweza kuwezesha bodi zetu, kuhakikisha tunakuwa na uendelevu katika shirika. Ile nguvu kazi ambayo tunakuwa nayo inaweza kuwa na hamasa na kuleta tija katika kuchangia kwenye matokeo yetu, na tulikuwa tunayafanya kwa muda huu. Na kupitia tathmini ambayo ilifanywa mwaka 2023 na iliendeshwa na kampuni ya kujitegemea kupima matokeo ya kazi tuliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5, timu ya tathmini iligundua matokeo chanya katika miradi mbalimbali iliyotekelezwa na Msichana Initiative, hasa mradi wa klabu za jinsia ambao tunauita Msichana Amani Club. Klabu hizi zilishughulikia ipasavyo suala la ukatili wa wasichana na kukuza mazingira salama au safe spaces kwa ajili ya wasichana kuripoti wanapopitia ukatili. Juu katika mikoa minne zimeanzishwa zinazofikia zaidi ya wasichana 3,000. Lakini vile vile katika mradi wa GEP ambao kwa kirefu chake ni Girls Empowerment in Permaculture, tulipiga hatua kubwa katika kuimarisha uwezeshaji wa wasichana kiuchumi, kuwawezesha kufahamu tamaduni za kijinsia zinazowarudisha wasichana nyuma na hamasa ya wao kurudi shule na kujiendeleza. Mpaka sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, jumla ya wasichana 301 wamerudi shule katika wilaya ya Nzega, Kongwa na Bahi kupitia jitihada za Msichana Initiative za umoja. Kupitia Msichana Initiative tulifanya pia utetezi ambao ulisababisha kuongezeka kwa vuguvugu la kudai marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971, kupigania haki za wasichana kwa kuweka umri wa chini wa kuolewa kuwa miaka 18. Na najua Katika eneo hili tukizungumza kwamba ili eneo liko jikoni kabisa, yani pale ambapo ndo panafuka, naweza kuwapa nyenzo ya baskeli ili waweze kufika shule na kurudi nyumbani kwa wakati, lakini vile vile kuona namna ambavyo tunaunganisha mkakati. Kwa hiyo sio tu baskeli, lakini tunakuwa pia na programu za kuwawezesha kujitambua, kujiamini na kuwa na ndoto kubwa, ambapo tuna mkakati huo tunauita One Girl Plus. Ni jukwaa ambalo wanaweza wakazungumza pamoja. Na mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, tumeshagawa zaidi ya baskeli 500 kwa wasichana, ikiwa ni nyenzo ya kuhakikisha wasichana wanabaki shule na kusoma.